Habari za wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu kwenye kipindi cha afya. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1:30 jioni na marudio ni kila siku ya Alhamis kuanzia saa 1:30 jioni. Tunapata takribani dakika 30 za kukujuza, kukufahamisha wewe mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM kuhusiana na afya yako. Na kipindi hiki siwi mwenyewe, ninakuwa na wageni ambao wao ni wataalamu wa afya ambao tunakuwa nao, wanatusaidia, wanatufundisha kuhusiana na yale masuala ya kitaalamu zaidi kuhusiana na afya zetu. Langu jina ni Samson Johnson, kama nilivyokuambia siko mwenyewe, niko na wageni. Ninakuwa na wageni lakini leo niko na mgeni. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Karibu sana. Huyu ni mkunga, tumekuwa naye kwenye vipindi kadha wa kadha vilivyopita, na wiki iliyopita tulikuwa naye pia kwenye kipindi cha unyonyeshaji. Alifundisha namna ya kunyonyesha kwa vitendo. Leo tunaendelea mbele, lakini kabla sijafika mbali nimpe naye nafasi aweze kukusalimia mtazamaji wetu wa Sibuka TV. Karibu sana uweze kusalimia watazamaji.
Asante sana. Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Anita Francis Mganga, mimi ni mkunga, kocha wa wanawake baada ya kujifungua na mtaalamu wa unyonyeshaji maziwa ya mama. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo.
Asante sana. Tuko na mkunga Anita Francis. Ukitazama kwenye runinga yako kuna namba za simu zinapita hapo kwa ajili ya maoni, ushauri, maswali na kadhalika. Unaweza kututafuta kupitia namba hizo ukatuma ujumbe na maswali yako yatakuja kujibiwa hapa hapa kwenye kipindi cha afya. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube pamoja na Instagram kama TVSibuka EAGT. Ukisearch TVSibuka EAGT unaweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vilivyopita, hata vipindi vya afya vilivyopita na vipindi vingine ambavyo vinaendelea kuonekana hapa hapa Sibuka TV. Nisipoteze wanasema nisipoteze muda.
Yeah.
Karibu sana mkunga.
Asante sana.
Tumepokea kwa vizuri zaidi. Watu wameelewa somo lililopita kuhusiana na swala zima la unyonyeshaji kwa vitendo.
Ninashukuru sana Ndiyo.
Nikupongeze sana. Lakini kama nilivyomwambia mtazamaji wetu, kipindi chetu cha afya tumekuwa na wewe ukitusaidia sana kuhusiana na swala la mama mara baada ya kujifungua na kadhalika. Sasa nikupe dakika chache kidogo au nikupe sekunde chache, unaweza kugusia kidogo tu yale uliyozungumza ama jambo la muhimu tu kidogo kuhusu unyonyeshaji kabla tujaingia kwenye lile ambalo tutalizungumza kwa siku ya leo.
Asante sana. Katika somo lililopita na msisitizo wa masomo ya unyonyeshaji, jambo kubwa la muhimu sana kwa kila mama kuweza kulelewa ni kwamba unaponyonyesha zingatia ukaaji sahihi wa wewe mwenyewe na mtoto wako, lakini pia uwekaji sahihi wa mtoto kwenye titi. Nikasema kwamba mama ukiamua kunyonyesha ukiwa umekaa, ni muhimu kukaa wima, mgongo ukiwa umeuegemeza na mabega yako usiyapandishe juu, bali yaweke katika hali ya kawaida. Mtoto wako pamoja na wewe mgusanishe matumbo, na wakati wa kunyonya hakikisha mzunguko mweusi unaingia kwenye kinywa cha mtoto na usinyonyeshe chuchu peke yake.
Ndio. Asante sana. Mkunga amejaribu kugusia yale ambayo amefundisha katika kipindi kilichopita, hasa somo la unyonyeshaji kwa vitendo. Somo hilo pia linapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia hapo awali. Leo ni siku ingine, hatukosi mambo ya kujifunza katika afya na kipindi hichi, na pia tuko na mkunga, kocha wa wanawake baada ya kujifungua. Sasa mada yetu ya leo tutazungumzia mama atajuaje kama mtoto ameshiba? Mama atajuaje kama mtoto anashiba? Nafahamu mko kina mama ambao mmetoka kupata baraka ya watoto, mnaendelea kunyonyesha. Ni muhimu ukasikiliza somo hili. Leo tutagusia, je, utafahamuje mwanao ameshiba? Mtoto anayenyonya atajulikanaje kama ameshiba? Sasa nirudi kwako mkunga.
Ndiyo.
Tunapozungumzia dhana nzima ya kwamba mtoto amenyonya ameshiba, kitaalam tunasemaje sasa?
Ya, asante kwa swali zuri.
Ndiyo.
Na imekuwa ni changamoto kubwa kwa wakina mama wengi hasa katika siku chache baada ya kujifungua. Wamama wengi wanakuwa hawaamini kwamba miili yao inazalisha maziwa ambayo yanawatosheleza watoto. Na hata unapoendelea katika mwezi wa kwanza wote bado mama anakuwa na mashaka, na ndipo kunakuwa na msukumo mkubwa wa jamii na hata yeye binafsi kuanza kuwapa watoto vyakula vingine ikiwemo maziwa ya kopo au uji mwepesi, wengine wanaambiwa.
Ndiyo.
Yote hii ni kwa sababu ya ile kutokuamini katika hali ya uzalishaji wa maziwa yake. Na nikumbushe tu kwamba mama anapojifungua mwili wake unapitia mabadiliko ya utengenezaji wa maziwa kulingana na mahitaji ya mtoto wake, ukizingatia pia ukubwa wa tumbo la mtoto pia na virutubisho muhimu vinavyohitajika.
Ndiyo.
Katika siku ya kwanza mpaka ya tatu hapo mwili wa mama unatengeneza maziwa ya mwanzo ya njano ambayo tunasema ni colostrum, yana virutubisho vingi kwa ajili ya kusaidia ukuaji wa kumpatia mtoto kinga za mwili, kusaidia virutubisho kwa ajili ya ukuaji wa ubongo na kumsaidia mtoto kupata kile choo cha kwanza cheusi pia.
Ndiyo.
Na baada ya siku ya 4 kuendelea hapo, mtoto mama anaanza kubadilisha utokaji wa maziwa, anapata yale maziwa ambayo ni meupe, ambapo sasa kuna maziwa ya mbele na maziwa ya nyuma, na maziwa haya yana maji kwa zaidi ya 80% na virutubisho vingine. Kwa hiyo mama anapofikisha siku ya 5 kuendelea hapo mpaka siku ya 15, kiasi cha maziwa yanayotengenezwa yanaongezeka zaidi. Na anapofika siku ya 15 kuendelea sasa zaidi, maziwa pia yanabadilika, lakini yanakuwa ni yale yenye maji pamoja na maziwa mazito ambayo ni chakula.
Na maziwa.
Sasa mama anapaswa kuzingatia kumnyonyesha mtoto wake mara kwa mara katika titi moja kwa muda mrefu ili aweze kupata uwiano sawa wa haya maziwa na ndipo aweze kuona kwamba mtoto wake anashiba. Lakini kipimo kingine ni kuona kwamba hata ngozi ya mtoto wake inabadilika na kuonekana yenye nuru. Mtoto ambaye hashibi vizuri hasa tumboni, mama akishika ngozi anaona inavutika, ngozi ni kavu, haina nuru.
Kavu.
Lakini mtoto ambaye anashiba vizuri, ngozi yake inakuwa softi, anaonekana akiwa amenawiri.
Ndiyo.
Lakini pia anapokuwa ananyonyeshwa pale, anavuta maziwa kwa utulivu bila papara. Mtoto ambaye hapati maziwa, mama anapomweka kwenye titi, anapokuwa akivuta, kuna wakati anaachia na kuanza kulia. Hiyo inaonyesha kwamba huenda mtoto hapati maziwa. Lakini mtoto anayepata maziwa vizuri, anapokaa vizuri kwenye titi, anaonekana akivuta kwa utulivu, na kuna wakati anapumzika akimeza, na hata katika lipsi zake utaona kuna unyevu unyevu na hali fulani ya kuwa na maziwa yanaonekana. Lakini pia tunatarajia mtoto huyu anakojoa zaidi ya mara 6 mpaka 8 ndani ya masaa 24. Hichi ni kipimo kwamba mtoto anapata maziwa ya kutosha. Na katika zile siku chache za tangu amezaliwa atapata pia choo mara kwa mara. Lakini huko mbeleni anaweza kuja kupumzika, tutajifunza kulingana na somo linavyoendelea. Lakini katika siku chache baada ya kuzaliwa mtoto anapata choo mara kwa mara, kile cha njano, na wakati mwingine mtoto anakuwa ananyonyeshwa huku anajisaidia. Hiyo ni hali ya kawaida kabisa.
Asante kwa utangulizi huo. Mtazamaji wa Sibuka TV, huo ni utangulizi. Mkunga ameelezea dhana zima ya nini maana ya kunyonyesha na tunaposema mtoto ameshiba. Nina maswali.
Karibu.
Maswali haya mengi tumetoa pia kwa watazamaji kina mama ambao wako manyumbani kuhusiana na swala zima hili la kunyonyesha. Mengine umeyagusia kidogo, lakini hata wanasaikolojia wanasema ukirudia rudia kidogo watu wanaelewa zaidi.
Ndio. Ndio watu wanaelewa zaidi. Ndio. Ndio.
Sasa swali la kwanza hili limetoka kwa mama. Nisingependa niulize nitaje jina.
Sawa.
Anauliza je, ninyonyeshe mara ngapi kwa siku? Na mtoto anatakiwa anyonye mara ngapi kwa siku?
Asante kwa swali zuri. Kwa faida ya watazamaji wote, ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Kwanza, tunapaswa kunyonyesha mara kwa mara mchana na usiku.
Kwa maana yake tukisema idadi hatuwezi kusema idadi au utafika huko.
Idadi nitafika. Lakini yes, jambo la muhimu ni muhimu mama kuelewa unapaswa kunyonyesha mara kwa mara, na hii inasaidia katika kufanya mtoto wako ashibe, lakini pia kuchochea uzalishaji wa maziwa. Kwa wastani kitaalamu tunasema kwa sababu mtoto mchanga analala zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo wastani ni muhimu.
Kunyonyesha kati ya mara 8 mpaka 12 ndani ya masaa 24.
Kati ya mara 8 mpaka 12, Ndio.
Mpaka mara 12, ndio. Kuzingatia na mahitaji ya mtoto vile anavyoonyesha anahitaji kunyonya.
Na inajumlisha na usiku ndani ya masaa 24.
Ndio.
Basi mtazamaji wa uliouliza swali hilo, Mkunga amejibu mara 8 mpaka mara 12 kwa masaa 24.
Mpaka 20 mara 12, ndio.
Nikija swali la pili linauliza je, mwanangu anatakiwa awe anaongezeka kilo ngapi ili nijue kwamba anashiba katika ile mchakato wa kuendelea kunyonyesha? Yani
Asante kwa swali zuri.
ndio.
Watoto wanapozaliwa ndani ya zile wiki 2 za mwanzo tunatarajia ndani ya zile siku chache za mwanzo, sorry, tunatarajia atapungua uzito karibu 10% ya ule uzito aliozaliwa nao.
Maanake kama amezaliwa na kilo 1 zinaweza zikawa gramu 800.
Yes, zinaweza kuwa gramu hizo. Kwa hiyo anapungua uzito, lakini baada ya hizo siku 7 mpaka 10 hapo mtoto atarudisha uzito wake ule aliozaliwa nao.
Ndio.
Na kadiri anavyozidi kukua anazidi kuongezeka uzito wake wa mwili. Kwa hiyo wamama wengi pia huwa wanapata mashaka hasa mtoto anapomwona amepungua uzito. Hiyo ni hali ya kawaida kutokana na mabadiliko katika mfumo wake wa ukuaji na mazingira, lakini pia kadiri mama anavyomnyonyesha tunatarajia huyu mtoto ataendelea kuongezeka uzito, na anapofikia umri wa miezi 4 mpaka miezi 6 hapo ataongezeka uzito mara 2 ya uzito aliozaliwa nao. Kama alizaliwa na kilo 3, tunatarajia kati ya miezi 4 mpaka miezi 6 anaweza kuwa na kilo 6. Lakini pia ndani ya mwaka mmoja ule wa kwanza mtoto tunatarajia ataongezeka uzito mara 3 ya uzito aliozaliwa nao. Kwa hiyo hii pia inaweza kuathiriwa na maumbile.
Ndio.
Tunatofautiana genetics, tunatofautiana maumbile ya mtoto mmoja na mtoto mwingine. Na inawezekana mtoto ambaye amezaliwa na mwenzake siku moja wakawa na uzito tofauti. Kwa hiyo hiyo mama isimfanye kuwa ndo kipimo cha afya kwa mtoto wake.
Ya kipimo kwamba cha kudhani maziwa hayatoshi ama hayana
Yes. Yaba hayatoshi, ya mbona mwenzangu tujifungua siku moja lakini mtoto wake ana kilo 7, mimi wangu ana 6. Kwa hiyo hii inaweza kuwa tofauti kati ya mtoto mmoja na mwingine, lakini jambo la msingi sana la kuzingatia kwamba anaongezeka uzito. Ndio. Na angalau kila wiki anaongezeka kwa gramu 180, 150 mpaka gramu 200 kwa wiki, mtoto ambaye anapata maziwa vizuri.
Anaongezeka uzito. Lakini ikiwa anapungua, mama ndo anaweza akachukulia kwa kama tahadhari.
Ya ikiwa inapungua kuliko kawaida tulioizoea, kwa sababu maziwa ya mama kama hayatakuwa na ubora, tumejifunza kuhusu lishe somo lililopita.
Ndio.
Kama mama hatapata lishe bora, kama mama hatanyonyesha mara kwa mara, kuna uwezekano mtoto asiongezeke uzito. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuhusu kipimo cha mtoto anashiba, ndipo nasema kwamba ataongezeka uzito. Na uzito huu kuna watoto wanaweza kuongezeka kilo 1, wengine gramu 800, lakini wastani angalau gramu tunasema kilograms 0.5 kilo, yani nusu kilo anaongezeka kila mwezi.
Nusu kilo. Ndio.
Kwa hiyo kuna watoto ambao wanaongezeka kwa spidi, wengine wanaenda taratibu. Kwa hiyo kila mama anapaswa kuhakikisha kwamba angalau mtoto wake kila mwezi ameongezeka hiyo 0.5 gram.
Anaongezeka. Ndio.
Ndio.
Swali lingine.
Ndio.
Mama anauliza, je, mtoto akipata choo cheusi ni dalili ya kwamba ameshiba?
Asante kwa swali zuri. Sijajua alikuwa anasemea choo cheusi wakati gani, lakini kikawaida mtoto mchanga anapozaliwa, anapoanza kupata yale maziwa ya mwanzo, nimesema colostrum.
Ndio. Yale ya njano.
Yes, anaanza kupata choo cha kwanza, tunaita choo cha kwanza ni cheusi, kitaalamu tunasema meconium. Mtoto katika maisha yake anapokuwa katika mfuko wa uzazi huwa anakojoa na kunywa mkojo wake, lakini hajisaidii. Kwa hiyo anapozaliwa sasa, anapokuja katika mazingira haya ya duniani, anapoanza kunyonya, na kuna wengine hata kama hajaanza kunyonya anapata kile choo cha kwanza cheusi, na huwa kinaenda mpaka siku hizo 3, wengine 4, kinakata, ndipo anaanza kupata choo cha kawaida cha njano. Kwa hiyo mtoto anayepata choo cheusi ina maana kwamba ameanza kupata choo kama kawaida katika mfumo wake wa chakula. Haina maana kwamba anashiba au hashibi, ila ni aina ya choo cha kwanza cha mtoto.
Asante sana.
Ndiyo.
Nimepata kitu hapo. Umesema mtoto kabla ya hajazaliwa anakojoa na kunywa mkojo wake.
Ndiyo, anapokuwa katika mfuko wa uzazi.
Au nimesikia vibaya?
Anapokuwa katika mfuko wa uzazi mtoto katika maisha yake ya kila siku, yani kile kiasi cha maji ya tunasema amniotic fluid, yale maji ambayo ndo tunasema chupa ya uzazi imepasuka, yale maji yenyewe ndani yake mle ni mtoto anakojoa na anakunywa, yani kiasi kile kinaweza kuathiriwa na mfumo wa mtoto. Kama mfumo wa mtoto katika utoaji wa mkojo hauko vizuri, maji haya yanaweza yakapungua, au kama ana changamoto za kiafya, labda figo za mtoto haziko vizuri, maji yanaweza akawa yamezidi pia. Kwa hiyo hilo ni somo pana ambalo tunaweza tukajifunza wakati mwingine.
Yes, nadhani na mimi natamani kuulize maswali hapo kwa sababu sisi tumeshajua kwamba mkojo ni sehemu ya maji taka.
Ndiyo.
Maji taka mwilini, na huwa ukinywa kwa kawaida kuna madhara unapata.
Ndiyo.
Na sasa hilo utakuja kutueleza vizuri hapo baadaye.
Tutajifunza vizuri. Ndiyo.
Swali lingine anasema, nibaki hapo kwenye huyu naye wamefanana. Anasema mwanangu ana mwezi na siku 10, hapati choo kila siku, anaweza kaa hata siku 3 ndio akapata.
Ndiyo.
Je, huyu anashiba?
Ya, asante kwa swali zuri. Ni changamoto ambayo inawasumbua wakina mama wengi. Mtoto anayenyonyeshwa maziwa ya mama pekee, natamani ningekuwa naandika ningeweka wino hapo, yani ningekoleza maneno. Mtoto anayenyonyeshwa maziwa ya mama pekee anapata choo katika zile siku za mwanzo, kile cheusi, ataanza kupata cha njano, lakini anaweza kufunga kupata choo.
Pekee. Ndio. Ndio.
Na watoto wengine wanaweza kufunga siku 3, wengine mpaka siku 10 zinafika. Na hii siyo changamoto ya kiafya, ni katika hatua za ukuaji, kwa sababu maziwa ya mama ni kimiminika na yanayeyushwa kwa urahisi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mwili wa mtoto. Nafahamu kwamba mtoto katika miezi michache ya mwanzo anapozaliwa, ukuaji wake unaenda kwa kasi, virutubisho vinatakiwa vingi kwa ajili ya kujenga hiki, kumuongeza uzito, kumuimarisha. Kwa hiyo kuna wakati yale maziwa yanapoyeyushwa yote yanaishia katika kufanya shughuli mbalimbali za mwili na hakuna taka mwili inayobaki kwa ajili ya kutolewa. Lakini pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mtoto unapitia mabadiliko ambayo yanachukua muda mrefu zaidi katika kusukuma ile taka mwili kuweza kuitoa kama kinyesi. Kwa hiyo hilo sio tatizo. Na mtoto anapokuwa hapati haja kubwa, ni muhimu mama kuzingatia kwamba anaendelea kukojoa kama kawaida, ile mara 6 mpaka 8 kila siku anakojoa kama kawaida. Lakini kama atakuwa hapati choo, hakojoi na haonekani akiwa na utulivu, sababu mtoto anaweza akawa hapati choo, hakojoi, lakini analia sana, anaonekana tumbo linamuuma, hapo ni tatizo. Lakini kama mtoto wetu ana afya njema, anakula vizuri, hasumbui chochote, hilo sio tatizo. Lakini ni muhimu mama kuhakikisha kwamba unamtoa gesi mara kwa mara, unamweka eneo la begani kama nilivyoelekeza katika somo lililopita, ili aweze kutoa gesi.
Ndio.
Lakini pia mama kumfanyisha mtoto mazoezi yale ya kunyonga miguu kama kibaskeli.
Ulioita kwa jina la kitaalamu inaitwaje?
Nilisema afanye mazoezi ya tummy time. Yes, tummy time.
Chumi time.
Kwa hiyo mama akifanya hayo na aridhike kwamba mtoto wangu yuko na afya nzuri, hasumbuki na hili tumbo, basi ajue anashiba vizuri na hana changamoto yeyote. Lakini angalizo ni kwamba kama mama anachanganya ulishaji wa vyakula, kuna mama ananyonyesha huku anampa maziwa ya kopo, huku anampa maji, huku anampa uji, mtoto huyo ni lazima apate choo kila siku.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Tunaendelea mbele. Unatujibu vizuri na mimi naelewa.
Asante, asante.
Na uhakika nawe mtazamaji unaelewa. Swali lingine kutoka kwa watazamaji wetu anauliza, je, ni sawa kuendelea kunyonyesha mtoto wakati una mimba nyingine?
Asante.
Na atashiba?
Yani
Sijamaliza.
ehe.
Na atashiba? Yaani hakuna effect yote. Nadhani analenga kwamba je, akiwa na ujauzito na wananyonyesha labda maziwa yanapungua nguvu au utatusaidia.
Okay.
Mimi sijui nimeelewaje.
Sawa.
Mimi sio mtaalamu sana.
Asante kwa swali zuri pia, na ni maswali ambayo nimekuwa nikikutana nayo mara kwa mara, ni mashaka ya watu wengi sana. Kwa hiyo kwa faida ya watazamaji, Kitaalam tunashauri kwanza, mama anapojifungua ni muhimu kuzingatia matumizi ya njia za uzazi wa mpango ili kuepuka kubeba mimba isiyotarajiwa.
Ndiyo.
Na ni muhimu pia ili kuimarisha afya ya mama. Mama anapojifungua mwili wake unachoka, anatakiwa kuujenga ili aweze kurudisha nguvu zilizopotea na virutubisho muhimu. Lakini inapotokea mama amebeba ujauzito katika ile miezi 6 ya mwanzo au hata baada ya hapo na mtoto hajafikia kugraduate unyonyeshaji, kwa sababu kuna kipindi mtoto anatakiwa kugraduate. Mama huyu unashauriwa kuendelea kunyonyesha maziwa yako kwa sababu kumwacha na hayawezi kupungua.
au maziwa ya mama
Mama kitu cha muhimu aendelee kumnyonyesha mtoto wake, na kama yuko chini ya miezi 6 bado hapaswi kumpa chakula kingine, aendelee kumnyonyesha. Na hata kama ameshazidi miezi 6 anakula na vyakula vingine, mama aendelee kunyonyesha. Na tunashauri mama anaweza kunyonyesha mpaka atakapojifungua na akanyonyesha watoto hawa wote wawili kwa wakati mmoja. Lakini kuna baadhi ya watoto wanapofika mimba inapofika angalau miezi 7 anakataa kunyonya kwa sababu yale maziwa yanakuwa yamebadilika ladha, yanarudi katika yale maziwa ya mwanzo ambayo ni colostrum kwa ajili ya maandalizi ya huyu mtoto mwingine. Kwa hiyo sasa yes. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano mtoto akakataa kunyonya kwa sababu ile ladha ambayo alikuwa akiipata imekuwa tofauti sasa. Kwa mama anaweza akanyonyesha mpaka anapofikisha mimba yake ikiwa na miezi 7 akaamua kumwachisha ili pia kuruhusu mwili utengeneze ile colostrum kwa ajili ya mtoto mwingine, kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana katika ukuaji wa ubongo na kuimarisha kinga za mwili kwa mtoto mpya. Jambo la kuzingatia, mama anapaswa kuzingatia ulaji sahihi kama ambavyo tumejifunza, kwa sababu mahitaji ya kilishe kwenye mwili wa mama yanakuwa yameongezeka zaidi. Kwa hiyo asipokula vizuri atalemewa na atashindwa kuwa na nguvu yeye za kuweza kuhandle sasa kumnyonyesha huyu mtoto, kuwa na afya nzuri na kukuza ukuaji mzuri wa mtoto ambaye yuko ndani ya mfuko wa uzazi.
Asante Daktari Mkunga.
Ndio.
Nimeelewa hapo. Sasa swali lingine, maswali yapo na muda wetu umekimbia. Swali lingine, mtazamaji anauliza, mwanangu anasusa kunyonya.
Ndio.
Je, atakuwa anashiba sana au maziwa yangu yana shida?
Okay.
Sasa huyu nadhani umjibu tofauti. Huyu sasa tuseme ni yule ambaye hana ujauzito kwa mfano. Ulijibu katika mlengo huo, maana kule umetujibu vizuri kwa mwenye ujauzito kwamba huenda akisogea mbele yakarudi kwenye yale maziwa ya kwanza.
Ndio.
Sasa huyu anataka kujua mwanaye anasusa kunyonya, je, atakuwa anashiba sana au maziwa yake yanaweza kawa yana shida?
Asante kwa swali zuri. Ziko sababu nyingi ambazo zinafanya mtoto asuse kunyonya.
Ndiyo.
Kuna wakati mtoto anaweza kuwa ameshiba, mama anataka kumnyonyesha, kwa hiyo upo uwezekano mtoto akakataa kunyonya. Lakini pia kuna mazingira au hatua za ukuaji wa watoto. Kadiri mtoto anavyozidi kukua,
Ndiyo.
Anaathiriwa na mabadiliko mbalimbali, uwezo wake wa kusikia na kuona unapoimarika. Kwa hiyo mama akimnyonyesha mtoto huyu katika mazingira ambayo yana vivutio vingi kwa mtoto, labda kuna kelele, mama ananyonyesha huku anatoa maagizo fulani, TV inazungumza, au kuna mtu kadondosha glasi au kijiko, kwa hiyo zile sauti zinachukua attention ya mtoto, anatamani kufocus na kile kitu, kwa hiyo pia anaweza kukataa kunyonya. Kwa jambo la muhimu kama sababu ni hiyo, mama anapaswa kuzingatia mazingira tulivu ya kumnyonyesha mtoto, aache shughuli nyingine. Tunashauri muda ambao mama ananyonyesha awe yeye na mtoto, wazungumze yeye na mtoto, amsihi aweze kunyonya, shughuli zingine zisimame. Lakini pia kama mabadiliko hayo yana mama anahisi labda kuna tatizo kwenye maziwa yake, mama pia anaweza kubaini kama matiti yana mabadiliko na kwenda kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu wakati fulani niliwahi kukutana na mama mmoja, yeye alikuwa titi la kulia mtoto ananyonya vizuri, la kushoto akimpa ni kama analia sana. Kwa hiyo alijaribu siku moja kuonja maziwa, na mama wengi wanaogopa kuonja, ni chakula kama kilivyo chakula kingine, sio sumu. Kwa mama alipojaribu kuonja akagundua maziwa ya upande mwingine yalikuwa ni machungu, kumbe titi lake lilikuwa lina tatizo. Alipoenda hospitali akagundulika na vimelea vya magonjwa na akaweza kupatiwa msaada. Kwa hiyo kama unagundua labda ni ladha ambayo inamfanya mtoto akatae kunyonya, basi ni muhimu kuweza Kuangalia pia unaweza ukaonja maziwa yako matiti yote mawili kuona je, kuna ladha tofauti na iliyozoeleka au la. Lakini pia kuna baadhi ya watoto wanakataa kunyonya kwa sababu kuna wakina mama wanatumia vyakula vyenye viungo vikali sana. Kwa hiyo yale maziwa pia yanaweza kuwa na ladha ambayo mtoto hayafurahii. Kwa hiyo pia ni muhimu sana kuwa makini na matumizi ya viungo vikali sana kwenye vyakula ili kutoharibu ladha ya maziwa yako na mtoto aweze kufurahia kunyonya. Lakini ukifanya haya yote na kuona bado kuna changamoto, basi ushauri wangu ni vyema ukafika katika kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu.
Asante sana. Tuna maswali kama mawili au matatu ya mwisho.
Ndiyo.
Muda wetu umetutupa mkono, dakika zetu 30. Swali hili linasema, je, ni kweli ukimkemea mtoto wakati amekung'ata akiwa ananyonya anaweza kuwa muoga asishibe? Unajua kuna kina mama ni wakali. Ng'atwa na mtoto, mtoto anakemewa. Sasa huyu swali lake liko hapo. Kuna chochote?
Ya, asante. Ya, kadiri mtoto anavyokuwa, na tufahamu kwamba kipindi cha unyonyeshaji wa maziwa ya mama, hasa mama anapomnyonyesha moja kwa moja kwenye titi lake, mtoto anajenga mahusiano ya mama na mtoto. Mtoto anaimarisha ukuaji wa ubongo. Mtoto anahitaji ukaribu, sababu mama ndo mtu pekee ambaye mtoto amemzoea na anamwamini. Kwa hiyo kama nilivyosema hapa awali, mama anapokuwa na majukumu mengine, shughuli nyingi ambazo zinafanya ashindwe kufocus na mtoto wake, na wamama wengi watakubaliana na mimi hapa, unapokuwa unanyonyesha, kadiri mtoto anavyokuwa ameongezeka umri wake, mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, anapojitambua, ukiwa unanyonyesha ana focus kumwangalia mama machoni. Kwa mama akiwa na majukumu mengi, kuna uwezekano mtoto akamng'ata ili kushtua ile attention ya mama kwamba nakuhitaji. Kwa hiyo mama ndio anaumia, lakini pia ni taarifa kwa mtoto kwamba mama anahitaji attention yako. So mama anapotumia ukali kupita kawaida, mtoto kama binadamu wengine huwa anasusa pia. Anasusa na anaweza akakataa kunyonya, lakini hawezi kukataa ile moja kwa moja. Ni kipindi kifupi na bado mama anaweza kumshauri na kumshawishi mtoto anyonye. Jambo la kuzingatia, wakina mama tuwe tunazungumza na watoto, wanatuelewa. Wamama wengi au hata hapo Samu ukimkuta mama anaongea na mtoto wake mchanga, unaweza kuona kama mama akachanganyikiwa, lakini watoto wanasikia, wanaelewa na tunapaswa kuwaongelesha.
Unaweza ukamshangaa. Na wanaelewa vizuri.
Na jambo la muhimu, mfano hata anapokuwa na miezi ile 6 ameshaanza kula, au hata wadogo, unapotamka kitu au umemwonyesha kitu fulani, kitamke kwa lugha sahihi. Tumezoea kuambia watoto mma, maji haya tunasema mma. Mwambie mtoto haya ni maji. Kwa hiyo hata watoto wadogo unamwambia kitu halisi. Hiyo inasaidia pia kukuza lugha katika ukuaji wao.
Asante sana. Sasa dakika zetu zimetupa mkono, naweza tufanye hili ni swali la mwisho.
Ndiyo. Sawa.
Maswali yako mengi. Wiki ijayo tutaangalia zaidi kama tutaweza kuanza hapa au itakuwaje.
Ndiyo.
Huyu anauliza, je, marashi yangu yanaweza kumfanya mwanangu asinyonye na kushiba? Nadhani anazungumza kuhusu mwili. Ulizungumza kuhusu chakula, umeshatujibu kwamba kuna wengine wanatumia vyakula vyenye viungo vikali vinaenda kufanya ladha ya maziwa ikabadilika.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kuna wale wanapulizia, kuna hizi deodorant, kuna perfume.
Ndiyo. Ya, asante pia kwa swali zuri. Rafiki na mtu wa karibu wa kwanza wa mtoto ni mama.
Ndio.
Mtoto anaijua harufu ya mama yake. Na ndio maana hata inapotokea wageni tunaenda kutembelea baadhi ya wakina mama waliojifungua, tuna ule utamaduni kwamba kila mtu atapewa ashike mtoto.
Amshike mtoto.
Mtoto anaweza kuangua kilio kikali kwa sababu haisikii ile harufu ya mtu aliyemzoea. Kwa hiyo anajua maybe nimeshikwa na mtu ambaye si salama. Na hata mama anapobadilisha manukato au sabuni anayotumia, anapobadilisha lotion, anapobadilisha perfumes hizo, kuna uwezekano mkubwa pia akampa changamoto mtoto ya kumkubali na kuweza kuchukuliana na mama yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia, tudumishe kwanza, harufu kali sio nzuri kwa watoto kwa sababu unaweza kumletea mafua, lakini pia imarisha ile harufu ambayo mtoto wako ameizoea ili kuendelea kumweka karibu na afurahie kunyonya. Unapokuwa na marashi makali, kuna wakati mtoto anajisikia kukereka na akakataa kunyonya pia, hiyo inawezekana na kumfanya asishibe. Kwa hiyo ni muhimu sana mama mwenye mtoto mchanga, Kuwa rafiki namba moja wa mtoto wako. Yale mambo ambayo yanakupa furaha wewe, lakini yanaweza kumnyima furaha mtoto wako, ni muhimu ukayapunguza au ukayaacha mpaka utakapomaliza malezi, na ndipo ukaendelea na taratibu zako ulizozizoea.
Asante sana.
Asante.
Muda wetu umetutupa mkono. Mtazamaji wa Sibuka TV, nadhani umepata, hata na mimi nimepata. Mkunga ametufundisha kweli vizuri kuhusiana na mambo ya kuzingatia ili watoto waweze kunyonya na kushiba, ama ufahamu wa kuelewa kwamba mwanangu ananyonya na kushiba. Tumefika tamati ya kipindi cha afya kwa siku ya leo, na ndiyo maandalizi ya kipindi kijacho. Maandalizi ya kipindi kijacho yanatokana na maswali yako ambayo utatutumia kwenye namba ya simu inayopita kwenye luninga yako. Ulikuwa nami Samson Johnson, nilikuwa pamoja na mkunga Anita Francis. Hadi wakati mwingine, baki hapo hapo kutazama vipindi vinavyofuatia.